Na mtazamaji, zaidi ya waumini 200 wa kanisa Katoliki kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Samburu na kaunti ya Baringo wameanza safari ya matembezi kuelekea katika eneo la Namugongo jijini Kampala nchini Uganda kwa ajili ya misa ya kukumbuka waumini 22 waliouawa kutokana na imani yao chini ya ufalme wa Kabaka Mwanga wa Pili mnamo mwaka 1885. Wakizungumza walipowasili mjini Busia, mahujaji hao wakiongozwa na Abraham Kimtahi na mtawa Sarah Regis walisema kwamba walianza safari ya matembezi mnamo tarehe 8 mwezi huu, huku wakitarajia kuwasili katika eneo la Namugongo Juni mosi ili kujiunga na maelfu ya waumini wa taifa la Uganda kwa misa ambayo inanuia kufanyika tarehe 3 mwezi ujao.
Na zaidi ya hayo yote, tunaombea nchi yetu ya Kenya ili tupate kuishi katika amani na serikali wapate kutuongoza kwa njia ambayo inastahili.
Kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa nzima, hata duniani kote, kwa sababu kuna mambo mengi yanahitaji sala katika nchi hii, katika dunia hii ambao kuna changamoto sana.
Sisi tumetembea polepole. Hii safari yetu ni ya maombi, si safari ya kazi ingine, kazi ya maombi, kuomba. Sasa tunaelekea Namugongo na patu tu ni maombi, si kitu kingine tunaenda Namugongo.
We are praying for many people. We are praying almost the whole world. We pray for many people as we go. And we thank God. I'm getting new experience in this group.
Naam, kila laheri kwa safari hiyo ya kuelekea jijini Kampala.